Uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele, na kama afya imetetereka basi na kuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Karibu sana kwenye Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Mimi ni Hassan Ahmed, karibu tu wote tuangazie taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwa sasa. Habari kuu usiku huu ni rais wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi amefariki dunia leo tarehe 29 mwezi huu wa pili mwaka 2024 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye aliyetangaza taarifa za kifo chake. Kupitia sekta ya michezo, kuna ya kukumbukwa ya hayati Mzee Mwinyi, lakini kubwa ni ile kauli ya Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu. Hata hivyo, tarehe 11 mwezi Februari mwaka 2018 Mzee Mwinyi alitangaza rasmi kuifuta kauli yake hiyo muda mchache baada ya kushuhudia klabu ya Simba ikiifunga Gendarmerie magoli 4-0 kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo uliofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa, zamani ukiitwa uwanja wa Taifa. Ikiwa
Mchezo mzuri, na sasa nafuta lile neno la kwamba Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu. Kile anaotaka anajifundisha kutaka kunyoa atunyoe sisi. Sasa kwenyewe ndio vinyozi.
Mwaka 1993 akiwa mgeni rasmi katika fainali ya kombe la CAF, sasa ni kombe la shirikisho barani Afrika, alitamka kuwa Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu kufuatia mwenyeji Simba kufungwa mabao 2-0 na Stella Club de Abidjan ya Ivory Coast. Na kwa sasa tunaungana na Kenny Mkapa, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa sehemu ya kikosi katika mchezo huo. Kenny, tukumbushe kwanza kile kilichosababisha kuzuka kwa msemo huu wa kuwa Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu.
Ni msiba mzito. Namuombea Mungu ampokee huko alikoenda na amweke peponi. Amin. Kwa kusema kweli ni jambo la kuhuzunisha, ingawa sote tumeumbwa na mwisho wetu ni huo. Basi mimi namuombea Mwenyezi Mungu, wanasema amsamehe makosa yake na amweke pema mahala pema peponi.
Kenny, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao mlikuwepo mwaka 1993 na tukishuhudia kwenye michuano ile ya CAF. Alhaj Dr. Ali Hassan Mwinyi yeye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye ule mchezo ukichezwa na Stella Abidjan, na mechi ile tukashuhudia tukipotea mabao 2-0. Simba ilifungwa katika hiyo mechi. Nataka kufahamu kwa kina kipi ambacho pengine utukumbushe kidogo kilisababisha mpaka Alhaj Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi kuita Tanzania kuwa ni kichwa cha mwendawazimu. Kitu gani ambacho kilichagiza kwa wakati ule?
Kumbukumbu kubwa ambayo mimi ninayo katika uongozi wake ni kupenda amani, mbali ya michezo, lakini kupenda amani, ambapo mimi ni mmoja wa watu waliofaidika na mapenzi yake ya amani kwa taifa hili kupitia michezo, kwa kuleta ya kutufanya wakati ule tulipokuwa tumeghafilika kwa kusaini vilabu viwili, mimi na wenzangu akina Mwameja, akina Godwin Aswile, akina Mtekele.
Bondia Mtanzania Seleman Kidunda ametinga Warehouse Masaki leo na wanajeshi wakati wa zoezi la kupima uzito kuelekea pambano lake la kesho la kuwania mkanda wa WBF. Kidunda maarufu kama Jini Makata atapanda ulingoni kuzichapa na Asemale Walem kutoka Afrika Kusini ambaye ndiye bingwa mtetezi wa mkanda huo na anarejea Tanzania kwa mara nyingine tena akiwa na kumbukumbu ya kumchapa Twaha Kiduku. Asemale anasema amekuja na kazi moja tu ya kuhakikisha anatetea mkanda wake Na wakati Kidunda akijinasib kuwa mtu mzima hatishiwi nyau, hajawahi kuwa na kazi mbovu.
I'm prepared for this fight 100%. And tomorrow is the day, is the fighting day. This is not the army. This is boxing. I will punish him and I'm defending the belt. I want to thank Azam TV. He's doing a lot. He's also, he shows us. Yeah, thanks a lot, Azam TV. He must keep on doing that.
Mimi nasemaga kwamba kila siku mtu mkubwa atishiwi nyau. Huyu wa kwetu sitampiga tu. Kwa hiyo mimi nawaambia washabiki wangu, kwanza cha kwanza nasemaga hawanaga wasiwasi na mimi, ngoja aone show nzuri. Huyu mtoto mdogo tu mimi ndamwadhibu, na kesho ataona kazi yangu ulingoni. Mimi kwanza cha msingi nasemaga sina mbaya. Kesho nataka watu wote wakae Azam TV huko wanakunywa soda baridi wanaangalia burudani. Mimi sinaga maneno mengi sana, mimi vitendo tu basi.
Tambo hizo za Jini Makata Seleman Kidunda. Naye mwandishi wetu Idris Rajabu amezungumza na mashabiki waliojitokeza katika zoezi hilo la kupima uzito.
Kuelekea Machi 1 hapo kesho katika ukumbi wa Warehouse, ambapo maeneo haya sasa hivi tupo hapa na kama unavyoweza kuona mandhari ilivyo hapa katika siku ya leo ya Face Off. Na hawa hapa nyuma yangu ni mashabiki wa Nasibu Ramadhani ambaye moja bondia atakaenda kupanda ulingoni hapo kesho. Lakini main card yetu ni Suleiman Kidunda ambaye leo hii pia naye amepima uzito. Tunaenda kuwasikiliza mashabiki hawa wa Nasibu Ramadhani wanamuongeleaje bondia wao, lakini pia wamuongelee kwa uchache Suleiman Kidunda ambaye yeye anaenda kupambana katika lile pambano la main card.
Sisi ndo tunamfahamu vizuri Nasibu Ramadhani kwamba uzuri wake usiku wa leo, kesho yake ndo siku ya jambo husika. Hatuna mambo mengi. Timu Nasibu hatujawahi kumaliza maneno. Timu Pacman. Suleiman Kidunda kama tunavyojua, yani yeye ni mtu kazi. Yani yeye ni mtu kazi. Yani kwamba ni jini Makata. Ni jini Makata. Kama jini kama Makata hatuna wasiwasi naye. Yani kwamba muda wote anamtoa mtu roho.
Kidunda anajulikana, ubora wake anajulikana, pia maridadi. Kidunda ni muuaji hatari.
Raundi ngapi anamaliza?
Ya nne au ya tatu tumemaliza.
Selemani Kidunda mtu kazi, mtu mbaya, kazi yake inajulikana. Mpinzani kama akimaliza raundi basi lazima alambe ardhi, lazima alambe ardhi.
Nasibu mwenyewe
Huyo Pacman, ngumi starehe, ngumi la, ngumi burudani, ngumi kila kitu.
Bwana, mkimaliza pambano hili la kesho mnamtaka nani mwingine?
Bwana, yule yule au mwingine?
Classic, Ibra Classic.
Yule yule mwingine.
We are needed Ibra Classic.
Classic mawe.
Ni mashabiki hao wa Suleiman Kidunda, lakini pia Nasibu Ramadhani, na wamejihakikishia kwamba kesho lazima watokee hapa katika ukumbi huu wa Warehouse.
Kikosi cha mabingwa wa nchi na wanarobo fainali wa ligi ya mabingwa Afrika Young Africans kesho watatupa karata yao ya mwisho katika kundi D kusaka rekodi ya kuongoza kundi hilo kuelekea hatua hiyo ya mtoano. Yanga itakuwa ugenini kucheza na Al Ahly, na leo kikosi hicho kimehitimisha maandalizi yake ya mwisho kama ambavyo anatueleza Edward Junior Mangasone.
Ni moja kati ya vituo vya Ahly hapa Cairo ambavyo Young Africans imefanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wa siku ya kesho ambao utachezwa katika dimba la Cairo International Stadium. Napata nafasi ya kuzungumza na Mudathir Yahya, ni mchezaji wa Young Africans ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri akiwa na Young Africans. Atuambie baada ya mazoezi nini ambacho kime waingia wachezaji.
Mwalimu ametufahamisha jinsi anavyotaka kesho tucheze, na tumekuja kidogo hapa tumefanyia mazoezi jinsi ya kucheza kesho mchezo wetu.
Zimekuwa zikipigwa sana simu. Yule ambaye unampigia simu amekuwa anapokea zile simu ambazo unazipiga kila siku.
Maana ni mke wangu na mwanangu anakuwepo kwenye TV muda wote nikiwa nacheza. Kabla sijaenda uwanjani nazungumza nao kwamba nitawapigia simu na Mwenyezi Mungu ananipatia riski na wapigia kweli simu.
Kwa tutegemee kesho simu ita kutoka Cairo.
Tumuombe Mungu atuamshe na uzima inshallah.
Wachezaji mmejiandaa vipi na mchezo wa Ahly, moja kati ya timu kubwa na ulicheza nao Dar es Salaam? Ni timu ya aina gani?
Ni timu nzuri lakini pia ni timu kubwa yenye uzoefu mkubwa katika mashindano haya, lakini sisi kama wachezaji wa Yanga tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kuipambania nafasi ya kwanza ili kuweza kuongoza group letu.
Uwanjani hapa yupo pia meneja wa klabu ya Young Africans Walter Harrison. Tunazungumza naye kwenye mambo ya timu. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakakwambia yale yaliyo ndani. Mmefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja huu, japo sio uwanja ambao mnaenda kuutumia katika mchezo wa dhidi ya Ahly. Pengine uwanja huu haujawapatia picha halisi.
Ya kile ambacho mnaenda kukifanya kesho katika uwanja wa kimataifa wa Cairo.
Nadhani official training yetu kama ambavyo kanuni inasema siku moja kabla ya mchezo kuifanya kwenye uwanja wa mchezo tuliifanya jana kutokana na uwanja wa Cairo International kuwa kwenye mechi ya ligi siku ya leo. Tuna imani kwa kile ambacho tumeshaweza kukifanya kwa siku ya pili leo, lakini hata baada ya mchezo kumalizika Dar es Salaam, tuko vizuri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaendeleza furaha kwa wananchi ambayo ilianzia pale Dar es Salaam kwenye mchezo uliopita dhidi ya CRB.
Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini kusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo, tunarudi. Asante kwa kuchagua kusalia nasi sako kwa bako. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Klabu ya Simba imeendelea na zoezi lao la hamasa kwa mashabiki wake kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi hii watakapoikaribisha Jwaneng Galaxy katika mchezo wake wa mwisho hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameongoza kampeni hiyo akiwa kwenye mabasi ya mwendokasi.
Hamasa yetu ndani ya mwendokasi imekuwa ni ya kipekee sana, imekuwa na mvuto wa aina yake, imesimamisha jiji la Dar es Salaam, watu wamefurahia, imekuwa na ubunifu wa hali ya juu sana, imekuwa na msisimuko wa kiwango cha lami, watu wamependa vibaya vibaya mno, na imeongeza chachu kuelekea mechi yetu ya Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na hizi ndio kazi zetu, wataalamu wa kubunibuni mipango na kuhakikisha kwamba wanasimba wanafurahi na hamasa inafanyika. Na hii maanake ni kwamba tunazidi kutengeneza hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi. Watu wanaendelea kununua tiketi na tungependa kuwahimiza waendelee kununua tiketi kwa sababu mechi ya tarehe 2 tunawahitaji sana mashabiki wa Simba. Baada ya mchezo jana, moja kwa moja timu imerejea tena kambini kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng. Ushindi wa jana una maana kubwa sana kwetu kwa sababu unatengeneza ile wanaita winning mentality, unatengeneza ari ya kujiamini kwa wachezaji na mashabiki, na unatengeneza wanaita mwenendo mzuri kuelekea katika mchezo wetu.
Kuelekea mechi za mwisho za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Tanzania inawakilishwa na klabu za Simba na Yanga zitakazotupa karata zao za mwisho mwishoni mwa March. Mwanzoni mwa mwezi Machi. Mashabiki wa klabu hizo jijini Dodoma wametamba kumaliza hatua hiyo kwa kishindo. Hata hivyo, Young Africans itamenyana na Al Ahly ya nchini Misri ikiwa tayari imefuzu kwenye hatua ya robo fainali, huku Simba mnyama mkali wa mwituni wao wakitarajia kupata ushindi katika mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana kwenda hatua inayofuata.
Kwa hapa jijini Dodoma, mashabiki wa vilabu hivyo wamekuwa na matarajio tofauti, kwa maana ya Yanga wao wanatamani kumaliza wakiwa wa kwanza, huku Simba wakitamani walau waingie hatua ya robo fainali.
Mabingwa wapi? Ligi ya Tanzania. Na wako huko sio ligi ya Tanzania. Mimi najipa 90% robo finali tunakwenda. Mkapa pale atatoka vipi bwana Mkapa yule makilikili? Hawezi kutoka. Hawakutoka walau bwana, itakuja kutoka makilikili pale. Watoke hapo uwanja Taifa. Wewe vipi bwana wewe?
Na asilimia kama 90 kwamba ile mechi tutawafunga wale jamaa. Tutajipanga, uhakika wa kuwafunga upo. Hilo halina shida.
Kutokana na performance tuliyoionyesha na performance aliyoionyesha Ali katika ule mchezo wa Belouizdad, naamini kabisa tutampiga kwa sababu sasa hivi Yanga tuko vizuri sana. Malengo yetu sisi ni kumpiga ili tuongoze kundi, tukutane na yule kibonde ambao tunamtarajia.
Malengo yetu ni ya fainali na kuchukua kombe.
Klabu ya Yanga mchezo wake wa mwisho wataumana na Al Ahly kutoka kule nchini Misri hapo kesho majira ya saa 1 usiku, huku wekundu wa Msimbazi Simba wao wakicheza mchezo wao wa mwisho hapo katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Igoma jijini Mwanza wameanza safari jioni hii kuelekea jijini Dar es Salaam kushuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy unaotarajiwa kuchezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Jumamosi hii. Wakizungumza kabla ya kuanza safari yao, licha ya kutoa hamasa kwa mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani, wamesema ubora wa kikosi walichonacho unawapa matumaini ya kuibuka na ushindi na kuendeleza historia ya kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika.
Katikati ya jiji la Mwanza, mashabiki wa Simba wakianza safari kuelekea jijini Dar es Salaam.
Tunasafiri tukiwa na gari tatu ambaye zingine zimetangulia njiani, zimetangulia zikiwa Nyegezi kule, zikiwa zinachukua wengine. Tunaondoka leo, tunaingia kesho. Kwa hiyo tuombe tu mashabiki wenzetu, tuombe tu wote, twendeni tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa.
Shughuli zetu tumeacha wake zetu, watoto wetu, familia zetu, shughuli zetu, biashara tumefunga. Tumefunga kilomita 1200 kwenda Dar es Salaam kuchukua pointi 3. Pointi 3 ni muhimu.
Mwaka huu na gemu hii ya Jumamosi nina ujasiri nitapata matokeo sawa sawa. Pointi 3 ni lazima ziache.
Naenda kumuua, tunamuua kabisa mzee mwenyewe wa makirikiri.
Watoto wa jana walidanganywa kwamba vaeni nguo za kijani, za njano watawaogopa, tukawaua. Sasa wakidanganywa wao wakavaa za njano watakufa.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mwili wa aliyekuwa daktari wa Azam FC Mwanandi Mwankemwa aliyefariki dunia Jumanne ya Februari 27 umezikwa leo katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Taarifa ya mwandishi wetu Idrisa Rajabu inasomwa na Jafari Mponda.
Ni mamia ya watu wakiongozwa na familia ya mpira wa miguu ambao wamejitokeza kumsindikiza Dr. Mwanandi Mwankemwa katika safari yake ya mwisho ambayo imehitimishwa kwenye makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Nyuso za huzuni zimetanda mahali hapa zikiwa na kumbukumbu njema ya kazi nzuri aliyoifanya kwenye utumishi wake.
Ni daktari ambaye alikuwa anashughulika na tiba za wanamichezo, lakini pia alikuwa kiongozi wa TASMA, chama cha madaktari wa tiba za wachezaji, lakini pia kwa vipindi tofauti alishahudumu kama jopo la watu wa tiba za michezo kwenye timu za taifa. Ni mtu ambaye alikuwa anaipenda kazi yake, anawapenda wachezaji individual pamoja na grupu alikuwa anawashughulikia. Sema kweli ni pigo kubwa sana, lakini hatuna budi kwa sababu sisi binadamu tuko hapa kwa kupita na ametangulia. Kitu kikubwa tu yeye ni binadamu, tumwachie yeye na Mwenyezi Mungu, lakini sisi tuliobaki tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa bidii kama ambavyo dokta alikuwa anafanya.
Nao baadhi ya watu waliowahi kufanya kazi kwa karibu na marehemu Mwankemwa, akiwemo afisa mtendaji mkuu wa Azam FC pamoja na daktari mkongwe Sheikh Ngazija, wamemwelezea marehemu namna walivyofanya naye kazi.
Tumemaliza salama maziko yake na tunashukuru familia nzima ya mpira, lakini Watanzania wote kwa ujumla ambao wameweza kushiriki kwenye msiba huu pamoja na sisi pamoja na familia yake. Kikubwa Dr. Mwankemwa alikuwa na sisi kama dokta wetu, lakini wengine sisi kama kaka yetu au kama baba yetu. Kwa hiyo ni pigo kubwa kuondokewa kwake, lakini alikuwa ni mtu mwema ambaye tumeishi naye vizuri kwa takriban miaka yote ambayo amekuwa na sisi Azam FC.
Nimempoteza ndugu, nimempoteza mwenzangu na nimempoteza rafiki yangu wa karibu sana. Dr. Mwankemwa ni mwenzangu wa siku nyingi sana. Kwa haraka haraka tu ni kwamba mwaka 1986 sisi ndio watu wa kwanza kuanza kusomea tiba na michezo ambayo ilikuja Tanzania. Sports.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakomia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku panapo jala yake Jalali. Kwa niaba ya wote wamefanikisha mshike mshike viwanjani kwa leo kufikia mahali popote pale ulipo, mimi ni Hassan Ahmed nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.
Kwanza mafunzo ya sports
Alamsik.